Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, vyote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu.
Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii Jumuiya ya Kimataifa inapoadhimisha Siku ya Mabaharia Duniani, anasema mabaharia pamoja na wavuvi ni kati ya wafanyakazi mashuhuri wanaosaidia kusongesha mbele gurudumu la maendeleo duniani. Katika maadhimisho haya anapenda kuwatumia salamu na matashi mema yanayofumbatwa katika matumaini na faraja. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres katika maadhimisho ya Siku ya Mabaharia Duniani inayoadhimishwa na Jumuiya ya Kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 24 Juni anasema mabaharia ni kati ya mashujaa wasiokumbukwa sana na Jumuiya ya Kimataifa licha ya mchango wao mkubwa katika medani mbalimbali za maisha. Hawa ni watu wanaotekeleza dhamana na wajibu wao kwa weledi mkubwa, nidhamu na sadaka kubwa ya maisha ili kuhakikisha kwamba bidhaa muhimu zinawafikia walengwa kwa wakati mwafaka. Hata katika kipindi hiki cha janga kubwa la maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, mabaharia bado wameendelea kutekeleza dhamana na wajibu wao kikamilifu. Wameendelea kukabiliana na matatizo na changamoto nyingi kiasi hata cha kuwakatisha tamaa. Mwaka 2020 Jumuiya ya Kimataifa inapenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa mchango wao mkubwa katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Wakati huo huo, shirika la kazi duniani limezitaka mamlaka za serikali, uhamiaji, afya na masuala ya bahari kushirikiana na kushikamana ili kutambua kwamba mabaharia ni wafanyakazi muhimu ambao wanahakikisha kuendelea kwa biashara na usafirishwaji wa dawa muhimu, vifaa vya ulinzi na usalama, chakula na bidhaa nyingine muhimu zinazohitajika katika mapambano dhidi ya janga la korona. Hii ni changamoto kwa serikali mbalimbali kuhakikisha kwamba zinaridhia mkataba wa ajira za usafiri wa bahari wa mwaka 2006 kwa kuzingatia itifaki ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona, mabaharia wengi walizuiliwa kwenye meli zao, hali ambayo imepelekea mabaharia wengi kuanza kusumbuliwa na afya ya akili, uchovu pamoja na kupunguza uwezo wao wa kufanya kazi. Hali ya mabaharia kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya magumu na hatarishi ni hatari sana kwa mabaharia wenyewe, hali ambayo pia inahatarisha usalama wa baharini, amesema Bwana Guy Ryder, mkurugenzi mkuu wa shirika la kazi duniani. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa njia ya video kwa mabaharia pamoja na familia zao amesema jumuiya ya kimataifa inapitia kipindi kigumu katika historia yake kutokana na janga kubwa la homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Maisha na kazi ya mabaharia pamoja na wavuvi imeonyesha umuhimu wake wa pekee katika kipindi hiki kwa sababu wamesaidia sana kutoa chakula pamoja na mahitaji ya msingi kwa watu sehemu mbalimbali za dunia. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko anapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa sadaka na majitoleo yao. Anatambua afika hatari za maisha wanazokumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Katika miezi ya hivi karibuni, maisha na kazi za mabaharia pamoja na wavuvi zimebadilika sana kwa sababu wanapaswa kuendelea kujisadaka zaidi bila ya kujibakiza. Wametumia muda mrefu zaidi wakiwa kwenye vyombo vyao bila ya kuruhusiwa kutua nanga kwa hofu ya kusambaza maambukizi mapya ya virusi vya korona. Wameendelea kufanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi kwa kutengwa na ndugu, jamaa, marafiki na hata nchi zao wenyewe. Matatizo na changamoto zote hizi si rahisi sana kwa wao kuweza kuzibeba, na hasa katika kipindi hiki. Baba Mtakatifu anapenda kuwahakikishia kwamba wasidhani wako pweke na kwamba wamesahauliwa. Kwa njia ya maisha na utume wao baharini unaweza kuwajengea mazingira kwamba wako pweke, lakini watambue kwamba Baba Mtakatifu Francisko anawahifadhi na kuwaombea kila wakati kutoka katika undani wa moyo wake. Sala hii inasindikizwa pia na wahudumu wa maisha ya kiroho pamoja na watu wa kujitolea wanaotekeleza dhamana na wajibu wao kwenye utume wa bahari maarufu kama Stella Maris, yaani nyota ya bahari.
Ni Injili takatifu inawakumbusha waamini kwamba mitume wa kwanza wa Kristo Yesu walikuwa ni wavuvi.
Tunakuomba, Ee Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote